Namshukuru Mungu tuko vizuri na tunashukuru vile vile kwamba tumeshinda.
Ndio, ndio, ndio,
Ingawa mpira ni mpira, mwalimu alivyosema kwamba ile ilikuwa ni hafu ya kwanza tulipocheza kule na hii ni hafu ya pili.
ndio.
Kwa hiyo tumeweza tukashinda vizuri.
Naam, lakini kwa namna ambavyo unatazama uwekezaji unaofanyika ndani ya Simba na kikosi ambacho kimepatikana hivi sasa, unaiona ile Simba ambayo wengi mlikuwa mkiitazamia. Umekuwa Simba kwa muda mrefu sana, umeiona sasa Simba ile ambayo umekuwa ukisubiri kwa hamu.
Ni kweli Simba imebadilika na wachezaji wapya wamekuja, huwa anachukua muda kuzoeana na wenzao. Kwa hiyo sasa naona polepole wanazoeana ili waweze kufanya timu iwe imara. Kwa hiyo tunashukuru leo tumemwona na mzungu kacheza vizuri, ingawa alipewa dakika 7 sio 8. Mwalimu anatakiwa labda sio ashauriwe, maana mwalimu huwezi kumshauri, lakini kumpendekeza tu kwamba labda ampe na dakika chache zaidi ili aweze kupata confidence ya kucheza muda mrefu. Lakini mliona wakati mzungu ameingia uwanja mzima aanza kushangilia. Kwa hiyo bado naona wana imani na mzungu. Kwa hiyo tuombe atafanya vizuri.
Naam, umefanyika uwekezaji mkubwa sana ndani ya Simba na tunaona unaanza kulipa hivi sasa. Je, kwa namna ambavyo benchi la ufundi likisimamiwa na kocha Juma Mgunda, unaona kabisa likitosha kuifikisha Simba nchi ya ahadi?
Mimi naamini hivyo, na mimi nawaomba viongozi wa Simba waendelee kumpa hiyo timu. Haina haja kumtafuta timu kutoka nje, mwalimu kutoka nje. Maana mwalimu anapotoka nje kwa ajili Simba ina jina kubwa, basi anakaa mwaka moja, timu zingine wanachukua. Na Juma akichukuliwa ni fahari ya Watanzania kwamba kuna Mtanzania mwenzetu ambaye amepata nafasi kwenda kufundisha timu kule nje. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwalea makocha na wachezaji ili na sisi tujue kwamba tunayo vipaji kwenye kila mchezo, kwenye mpira kidada, walemavu, mabondia. Kwa hiyo na hata refa nani kocha tunaweza tukazalisha.
Naam.
Umezungumza swala la ukubwa wa Simba, mwalimu anakuja mwaka mmoja, watu wanamuona, wanaona anaweza akawasaidia, akaondoka, na wamepita makocha wengi kwa mtindo huo katika klabu ya Simba. Hili swala lina afya mzee?
Kwa kweli inaleta matatizo kwa ajili, na mimi huwa nagombana nao, sasa bwana, vipi kila mwaka mnabadilisha kocha? Na kocha mara nyingi mmeona anabadilika wakati msimu unaanza, na ukishatereza mwanzo basi ni vigumu sana kurudi. Lakini wakawa wanasema kwamba sisi tukimchukua kocha wanakuja wanampa hela nyingi wanaondoka. Ndio maana nikasema bora tumlee huyu Juma, na Juma atakuwa na fadhila kwamba kama akapata mechi za kimataifa basi kupitia kwa mgongo wa Simba. Kwa hiyo nahisi anaweza kukaa kwa muda mrefu. Lakini kwa nini tusiwatumie walimu wetu hapa kwa nyumbani? Na ameprove kwamba hii ni mechi ya 4 tunashinda vizuri. Kwa hiyo na mechi zote zilikuwa ngumu. Mechi ya Mbeya ilikuwa ngumu, mechi ya hapa vile vile ilikuwa ngumu, na mechi hizi zote mbili zilikuwa ngumu. Msione kwamba tumeshinda basi ni timu dhaifu. Sio dhaifu, ni timu nzuri. Ndio maana wamekuwa mabingwa wa nchi yao. Wasingekuwa wazuri wasingekuwa mabingwa nchi yao.
Sofa, kiwango cha benchi la ufundi pamoja na timu kwa ujumla kimewaridhisha?
Kwangu mimi naona sasa timu inaanza kuwa inakaa pamoja na inaanza kuwa vizuri, wanaelewana na wanakuwa na ari ya kufunga magoli. Kwa hiyo hiyo inapendeza timu. Unaweza kuwa na nzuri, lakini kama huna ile ari ya kutafuta magoli huwezi ukashinda.
Mshambuliaji wenu Moses Phiri amekuwa katika kiwango kizuri sana tangu asajiliwe na mechi kadhaa amekuwa akifunga kila mara. Hii inaleta taswira gani katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba?
Kwa kweli nilikuwa naona siku hizi za karibuni kwamba wenzetu wa Yanga walikuwa na safu ya ushambuliaji mzuri, lakini beki ilikuwa sio sawa sawa. Na Simba tulikuwa na beki wazuri, lakini washambuliaji tulikuwa, lakini sasa naona Simba imeanza kukamilika kote kote, nyuma na mbele, na katikati kuna playmaker wengi sana ambayo hata mmoja akipumzika basi mwingine anachukua nafasi yake ambaye ni mzuri kama yule ambaye hajacheza.
Lakini so far usajili bora ndani ya Simba kwa upande wako ni yupi hasa?
Nini?
Usajili bora ndani ya Simba msimu huu mpaka sasa upande wako ni yupi?
Mimi naona tukimwacha huyu Sakho na mwenzake waliokuja, lakini Phiri vile vile ni mchezaji mzuri sana.
Na yule Okra vile vile hajapata nafasi na bado hajaunga. Lakini leo mlimuona kwamba alivyokuwa anacheza. Lakini saa nyingine wachezaji huwa wanapitiwa baada ya kulamba chenga mbili, anataka kulamba ya tatu. Hakuna mtu ambaye atakuruhusu walambe wachezaji wanne, lazima watakuangusha au watakuchezea faulu. Kwa hiyo watakiwa wajue kwamba anatoa chenga mbili, anatoa pasi, anapata tena, ndio mpira tunaweza tukawa na mpira mzuri.
Mimi nipongeze idara yenu ya habari na mawasiliano katika klabu yenu ikiongozwa na Ahmed Ally, anafanya kazi kubwa sana hasa zinapokuja mechi za kimataifa, hupita mitaani kwa ajili ya kuomba sapoti ya wanasimba na wadau wa michezo.
Ndio.
Matokeo yanakuwa tofauti sana linapokuja swala la mashabiki uwanjani, idadi hafifu. Kwa namna gani hii unaweza ukawaambia mashabiki wa Simba kuweza kujitokeza kwa ajili ya wachezaji ambao wanaipambania nembo ya klabu?
Unajua ujue sasa hivi maisha ni magumu kidogo, na mchezaji kama mshapata matokeo mazuri kule Malawi huwa anajua hapa ni kupita tu, ndio maana hataki. Lakini kama ungekuwa mchezo mgumu ungeona mashabiki wangejaa, lakini walijua kwamba tutapita, kwa hiyo mtu haji. Lakini nawaomba mashabiki waje ili wachezaji wanapata sapoti na wanaona kwamba wana deni kwamba uwanja mzima umejaa, inawategemea wale wachezaji 11. Kwa hiyo inaleta tofauti. Lakini hizi raundi za kwanza, pili, bado mashabiki sidhani kwamba watakuwa wanakuja. Tukishafika kwenye makundi mtaona ni mambo tofauti.
Hatua inayofuata Simba huenda akacheza na mshindi wa jumla kutoka Angola ama Zambia. Lipi la kuambia wana Simba?
Kwa sasa hivi kwa timu ilivyo, aje yeyote tu kati yao, yoyote akija tutacheza nao, na sio kwamba tunasema huyu ni bora kuliko mwingine.
Yoyote.
Kwa Simba ilivyokuwa bora, hatuchagui, tunasema tu timu ije, wachezaji watafanya kazi yao.
Shukrani.
Haya, asanteni.
Asante baba.
Haya.